Je, ulisikiliza Jambo Kenya?
Zungumzwa mengi yameongelewa, na kitu ambacho mi ningependa tukiangazia ni kuhusiana na hili swala la curfew. Maanake jana ilikuwa ni siku ya pili. Curfew rasmi ilianza siku ya Ijumaa, tukaja Jumamosi na Jumapili. Sasa leo ni Jumatatu, itakuwa ni siku ya nne. Na curfew ilivyoanza kukawa na mambo mengi, na kilichojitokeza wazi ni kwamba watu wengi sana walilalamika kwamba kuna baadhi ya maafisa wa polisi ambao walitumia nguvu kupitiliza, ama ukipenda nguvu kupita kiasi, na tukaona watu wengi pia wamejitokeza katika kulizungumzia hilo pamoja na wale ambao ni pamoja na mashirika ya kutetea haki za kibinadamu, wawakilishi wao wakijitokeza na kusema kwamba tulichokiona hakikufurahisha hata kidogo, maaskari kutumia nguvu kupitiliza ama kutumia nguvu zaidi katika kuambia watu kwamba wanapaswa kuwa ndani ya nyumba zao ilipofika saa 1 za usiku, ilikuwa ni jambo ambalo lilikuwa si zuri sana. Na nikawa nimeketi nikiangalia na nikakumbuka kitu. Tulipokuwa high school, mimi Melody Sinzore, tulipokuwa high school tukisoma, ile prep ya saa 1 usiku, kengele ilikuwa inagongwa saa 1 za usiku, na punishment ambayo tulikuwa sisi tunayo ni kwamba hiyo kengele ikigongwa saa 1 za usiku, penye huko unapiga magoti kama haujaingia darasani. Prep ya jioni ya kuanzia 7 pm. By 7 pm Mathadom, wale ambao ni prefect wa doms watakuwa walishafunga doms. Kwa hiyo by 7 pm lazima Mathadom atakuwa alishafunga dom. Alafu ikifika tu saa 1 usiku pap, kengele ikigongwa hivi, prefects wanafunga milango ya darasa. Wale wenye wako ndani wanasalia ndani. Kama haujaingia unapiga magoti penye huko. Kama ulikuwa kwa corridors, kama ulikuwa unakimbia saa kuja darasani lakini haujafika na kengele imegongwa, ikifika hiyo saa 1 za jioni unapiga magoti penye huko hadi wakati teacher on duty sasa atakuja azunguke, ataingia kwa darasa zote, aangalie darasa zilivyofungwa na wale ambao wameandikwa majina yao kwa sababu walikuwa hawajaingia darasani, achukue hayo majina, alafu sasa watapewa punishment nyingine kesho yake. Ama kama ni mwalimu tu mwingine anaweza amua kuwaacha, because after all wamepiga magoti, anaweza kaacha wakapiga magoti kama dakika labda 20 30, alafu baadaye wakaingia darasani. Now nikakumbuka we used to make sure by 7 uko darasani. Yaani ukiangalia tu time kwanza, madhadom akianza kuitana ukule kwa dom, "Tokeni, tokeni, ni 6:30, tokeni, tokeni, anzeni kwenda kwa darasa." Watu mnaanza kuhangaika, sweta iko wapi, vitabu viko wapi, mnakimbia darasani ili by 7 pm wakati ile kengele inapigwa umeingia darasani tayari, umetulia, usibaki nje ukapiga magoti. Maanake kama ni mwalimu mwingine kesho kesho kutwa bado ungefanya punishment nyingine. So I want to just urge Kenyans kwamba tusisukume sana tulazimishe hili litokee. Kama kabisa kabisa uko very sure unaweza ukafika nyumbani kwako by saa 1 usiku, please make sure ikuingia akilini by saa 1 uko ndani ya nyumba. Kama ni 6, kama ni 5:30, depending on where you are, hakikisha umekimbia uko ndani ya nyumba. Na pia nilipendezwa sana na maneno ambayo aliyasema waziri wa afya pamoja na msemaji wa serikali, I mean msemaji wa polisi Charles Owino kwamba waajiri pia watapaswa kuwajibika kuhakikisha kwamba wale ambao wanawafanyia kazi wameachiliwa na mapema. Msemaji wa polisi Charles Owino akaweka wazi kwamba utachukuliwa hatua iwapo wewe ni mwajiri na itafika kwamba umewachelewesha wale ambao ni wafanyikazi wa kwako ili by 7 pm wawe hawajafika manyumbani, utachukuliwa hatua. Na pia CS akainsist hiyo jana kwamba pia nanyi waajiri hakikisheni kwamba by 7 pm ama mapema kidogo, labda saa 9, saa 10 mlishawaachilia wafanyikazi wenu ili waweze kufika nyumbani mapema. Nilimuona pia gavana wa Mombasa Mheshimiwa Joho pia naye akatoa wito huo huo, akasema jamani, waajiri waachilieni wafanyikazi na mapema ili waweze kufika nyumbani na mapema. Lakini mimi nilikumbuka tu venye sisi tulikuwa tuna make sure kwamba by 7 pm tuko ndani ya darasa and it is a rule that worked. I hope pia na sisi wa Kenya tutajifunza kwa hilo. By 7 tuwe ndani ya nyumba ili tu avoid uhasama kati ya raia na afisa wa polisi.